Diamond Platnumz kama CEO wa WCB ameweza kutoa onyo kali sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakijifanya wazungumzaji wa maisha yake, eti kisa tu wapo naye karibu, wanajua baadhi ya vitu vyake. Kwa hiyo wakikutana na waandishi wa habari huko wanakuwa wanazungumza vile ambavyo wanataka wao, kitu ambacho Diamond Platnumz hajaweza kupendezwa nacho hata kidogo, na ameweza kuomba watu kwamba habari zote na taarifa zote ambazo zitakuwa zinazungumzwa kuhusu yeye, lakini anakuwa hajazizungumza yeye, basi ziwe zinapuuzwa mara moja, kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wowote na zinaweza zikasababisha madhara kadha wa kadha. Lakini hii inatokana vile ambavyo Baba Levo aliweza kuzungumza kuhusu ile issue ya nyimbo ya Power ya Mbosso, kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa kubwa kabisa kwenye uandishi wa ile nyimbo ya Mbosso ya Power. Lakini pia Baba Levo aliweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea kipindi Mbosso Khan yupo pale WCB, kitu ambacho Diamond Platnumz hajaweza kupendezwa nacho hata kidogo. Ndio maana akaamua kuwapatia onyo kupitia Instagram story yake na kuweza kuandikia ujumbe mzito sana hawa watu ambao wamekuwa wakijifanya wazungumzaji wa maisha yake, eti kisa tu wapo naye karibu, wanajua baadhi ya vitu vyake, kitu kama hicho. Kwa hiyo ameweza kuandika kupitia Instagram story yake ujumbe mzito sana ambao ni kama onyo hivi na kusema kwamba onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yako. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika kwamba usinilaumu matokeo yake, kwa sababu unakuwa umeamini kwa ujinga wako mwenyewe, unaamini vitu ambavyo wanazungumza watu wengine, lakini nakuwa sijavizungumza mimi kuhusu maisha yangu. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuandika hivyo. Ameweza kusema kwamba hajateua mtu yoyote kuwa msemaji wa maisha yake kwenye muziki wake, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ukisikia habari zozote za mtu ambaye yupo naye karibu au ni mtu ambaye hayupo karibu na Diamond Platnumz, basi zisiaminiwe na zipuuzwe mara moja. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika kupitia Instagram story yake huko. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Una maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikukuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.